Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Naam, ni siku nyingine tena ya burudani ya soka, ni Mkwakwani Tanga katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Coastal Union wagosi wa Kaya katika jiji la Mahaba akikaribisha Simba Sports Club ambao wametoka kupata maumivu katika mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro, huku au Coastal Union wakitoka kupata alama moja ugenini dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Chamazi Complex. Nani atakwenda kuondoka na alama zote tatu muhimu ni swala la kusubiri mechi ya saa 12 jioni saa za hapa nyumbani Tanzania. Lakini habari njema ni kutoka PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa za kubashiri. Unachotakiwa kufanya kama unajiunga na familia PMBet ni www.pmbet.co.tz, nenda kajiunge na familia uweze kujishindia pesa taslimu pamoja na magari tofauti tofauti ikiwemo gari aina ya Harrier pamoja na X-Trail, lakini pia michezo tofauti tofauti na katika PMBet ikiwemo wale wazee wa kasino. Langu jina ni Muhsin Kimoja, twende tukasikie tamu za mashabiki kuelekea katika mchezo huu ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli.
Yes, imani ni kubwa. Ukiangalia mchezo wetu wa mwisho pale Morogoro Jamhuri tumeweza kufungwa goli 2-1 dhidi ya Tanzania Prison ambayo iko bora. Yes, tulipata changamoto ambayo ilikuwa ni changamoto positive dhidi ya wapinzani wagumu Tanzania Prison, wakaweza kupata ushindi dhidi yetu sisi. Leo ni mechi nyingine tena baada ya maumivu makali ambayo tumeyapata na baada ya kuumia vibaya. Leo tupo kwenye mji wa mahaba alipoumbwa, waja leo waondoka leo, Tanga. Kuja siku ya kuja inajulikana, ya kuondoka ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tupo hapa Mkwakwani, ni Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga majira ya saa 12 NBC Premier League. Ni mchezo wa 17 wa klabu ya Simba dhidi ya wagosi wa kaya hawa wana Wandima, timu ambayo imekuwa na ubora sana hivi karibuni. Mechi yao ya nyuma ukiangalia ya mwisho waliweza kutoa sare ya 1-1 pale uwanja wa Chamazi dhidi ya Azam ambayo ni bora. Maana yake unaona kwamba okay, ni sio timu ya kuibeza, ni timu nzuri ambayo inatoa changamoto nzuri hasa kwa timu hizi kubwa za Simba, Yanga na Azam. Leo tunakwenda tukiwa tunajua kwamba gap iliyopo baina yetu sisi na anayeongoza ligi ni gap la pointi 10 kwa mchezo mmoja mkononi wakiwa watuzidi. Kama tukishinda mechi ya leo, maana yake tutakuwa tumepunguza gap na kubakia pointi 7 ambazo ndio tofauti kati ya sisi na wanaoongoza ligi. Maana yake hatutaka kutumia nafasi hii vibaya, tutatumia kila silaha ambayo tunayo kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi mechi ya leo, ili walau gap lisio kubwa baina yetu sisi na hawa ambao wanaongoza ligi, kwa sababu bado tupo kwenye marathon ya gombania ubingwa wa NBC Premier League. Unanielewa? Lengo la Simba ni kuchukua FA Cup, kuchukua ligi kuu na kufika nusu finali ya CAF Champions League. Tunafikaje kote huko? Hatuwezi kufika. Lazima tuwe na consistency ya ushindi, tuwe na mwendelezo wa kushinda. Kwa hiyo tunaomba wachezaji wetu wapambane vya kutosha. Wao ni wachezaji wa klabu ya Simba, wameajiriwa na Simba, wanalipwa na Simba. Simba inatumia gharama nyingi sana kuwalipa mishahara. Wajue kuna watu wakifungwa, wajue kabisa kuna watu wanaumia moyo na maisha yao yanakuwa magumu kwamba timu ikipoteza mchezo. Kwa hiyo leo tunakwenda tukiwa na kumbukumbu mbaya, lakini mara ya mwisho katika uwanja huu tunapiga goli 3 kama unakumbuka, ilikuwa 3-1 kama sikosei. Magoli ya Moses Phiri na Clatous Chama yaliweza kutupa ushindi ya msimu uliopita. Kwa hiyo this time around tunakuja hapa kwenda kuanzia pale tulipoishia. Ukiangalia kikosi cha Simba namna ambavyo kilivyo, maboresho ya mwalimu naona amefanyia kazi kwa kiasi kikubwa. Leo saa 12 itatupa majawabu wao kwamba mwalimu Benchika ambaye kwa sasa hivi hatakuwepo, timu iko chini ya Selemani Matola, Faridi pamoja na Kamari na mwalimu Kadena. Je, udhaifu au mapungufu ambayo yameonekana pale uwanja wa Jamhuri Morogoro wamefanyia kazi kwa asilimia ngapi, hasa kwa defensive area, eneo la kuzuia, namna gani ambavyo tuliweza kuzalisha makosa mengi kwenye mechi ya Tanzania Prison. Lakini pili, kwenye eneo la ushambuliaji ambapo tuliweza kupoteza nafasi nyingi sana kwenye eneo la ushambuliaji hatukuzitumia vyema wakati ya mechi ya Tanzania Prison. Nadhani mwalimu na benchi lake la ufundi watakuwa wameona makosa mengi mechi iliyopita, na leo wamekuja na majibu sahihi kuwauliza maswali mengi sana hawa Wagosi Kaya.
Dr. Mo, kukosekana kwa Benchika muone kutuongeza ugumu wa mchezo?
Hapana, Benchika pamoja na kukosekana tayari waliopo ni walimu ambao wanawaamini aliowaachia timu na ni walimu ambaye wamekuwa mwalimu Benchika akiinject mifumo na utaalamu nao pia wakiwepo. Kwa hiyo kuna utaalamu mwingi wanang'amua kutoka kwa mwalimu huyu mkuu.
Kuna vitu vingi wamejifunza kwa mwalimu mkuu. Kwa hiyo kutokuwepo kwa Benchika sio sababu ya msingi itakayopelekea Simba leo kupoteza mchezo, hapana. Isipokuwa ni walimu wa translate tu mifumo ambayo mwalimu alikuwa akifundisha na akielekeza, wapite mle mle tu kwenye njia na uredi wao wajumlishe ili timu iweze kupata matokeo leo.
Performance za wachezaji unaona zikienda kuwapa kile ambacho nyinyi mnakitarajia msimu huu kwa the way kadi ya maana Simba ni kama performance ya mechi hii na mechi hii inakuwa ni tofauti. Consistency nazungumzia.
Unajua ukiangalia mechi ya Tanzania Prison tumefungwa kwa sababu kwanza tumetoka kucheza mechi ya derby, mechi ya ngumu sana qualify kwenda kwenye quarter final CAF Champions League dhidi ya Jwaneng Galaxy, tukashinda kwa kishindo kwa goli 6. Ilikuwa siku ya Jumamosi, then siku ya Jumanne tunacheza uwanja wa Jamhuri. Maana yake tulikuwa na siku 2 mpaka 3 za kupumzika kuelekea mchezo unaofuata. Ukiangalia kimfumo, maana yake wachezaji walichoka, ile tunasema ni body fatigue, mental fatigue and physical fatigue. Maana yake walichoka kiakili pamoja na kimwili, na ndio maana walishindwa kudeliver vizuri kwenye mchezo ule wa dhidi ya Tanzania Prison. Kwa wachezaji walichoka, maskini Mungu. Kwa hiyo tusiwalaumu sana, wakati mwingine ni mambo ya kibinadamu. Kikubwa tujiandae, tuna mchezo unaofuata, tuombee dua Mwenyezi Mungu aweze kuwapa afya njema, wasipate majeraha, lakini wawe na mwendelezo bora kila mechi ambao wanacheza, basi tutapata matokeo ambayo ni positive, unaelewa? Leo akili, mentality na spirit ya mchezaji mmoja mmoja, wakijituma kila mmoja na nafasi yake. Goalkeeping kuanzia eneo la goalkeeper, akiacha Aishi Manula akiacha utoto wake yule ambaye anafanyaga siku zote kutukosti, akiwa iko serious na kazi, lakini na wengine wote ambao wamepewa nafasi wakiacha utoto utoto, na kila mmoja akawa iko serious na kufanya kazi, na kila mmoja akajituma akatambua kwamba ubingwa wa NBC Premier League ni hadhi yetu, na sisi klabu ya Simba tumechoka kusubiria ubingwa miaka miwili tunasubiri ubingwa. Kwa hiyo kila mmoja akijituma kwa nafasi yake, kila mmoja akafanya kazi kwa eneo lake, basi bila shaka leo tutaondoka na alama 3 na magoli ya kutosha.
Huu ushindi ambao wanaupata majirani wenu hauwaumizi kichwa kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Hapana, mbio ubingwa bado mapema, ni marathon. Zimebakia mechi 13 kwao, zibaki mechi 14 kwetu. Maana chochote kinaweza katokea hapa katikati. Simba anaweza kachukua ubingwa na wao pia wanaweza kachukua ubingwa. Kwa anything can happen. Kwa wanasema it's too very early kuweza ku predict naye atakuwa bingwa sasa hivi, kwa sababu michezo 13 huwezi jua kama Yanga atapoteza au atatoa draw. Kikubwa ni kwamba sisi tushinde mechi zao na wao wacheze za kwao, na baadaye mwisho wa msimu kila mmoja ahesabu point.